Ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona. Kapitia mateso mengi, nasi twamfuata yeye. Dhambi kwetu haina nafasi, tu zaidi ya washindi. Mtazame Mwokozi usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona. Mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona. Msifu Mungu wa neema, tuimbe. Msifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wa juu pia sifuni, Baba, Mwana naye Roho.
Tuombe. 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 Mwenyezi Mungu Baba wetu mpendwa, tunajisikia huru kukaa miguuni pako wiki hii, mahali ambapo umeziandaa baraka zetu. Jina lako litukuzwe. Wamekuja watu wazima, hata vijana na watoto. Tumemiminika hapa katika kambi hili, maana umekuja na una maneno ya kusema pamoja nasi. Na kuomba tujifunze kuisikia sauti yako. Na kuomba utufundishe kujua nini unachosema na kwa nini unasema. Baada ya vipindi vyote kuwa kama vimeisha, leo tena jioni unataka kusema pamoja nasi. Na kuomba useme na kila mmoja, ili mwisho wa somo hili na hotuba hii aseme nimesikia sauti yako. Tatua changamoto zetu Bwana. Gusa mahitaji ya kila mmoja kwa namna ya kipekee, maana tumeomba kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Somo la maandiko matakatifu linatoka kitabu cha Yakobo 1 na ule mstari wa 17. Nalo linasema, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Bwana abariki neno kwa jina la Yesu, amina.
Simame wote kwa pamoja.
Upendo ni furaha, ni kweli desturi yake kuzisahihisha njia zetu zote. Yupendo tu watoto wake, yupendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Duniani huzuni, ugonjwa, mauti, kwa pendo tuwafariji wenye mahitaji. Yupendo tu watoto wake, yupendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana, na atakapokuja kutuchukua juu, tutaimbia milele pendo lake Yesu. Yupendo tu watoto wake, yupendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana.
Basi tupige magoti tupate kuomba.
Ni kipindi kinachoelimisha, utajua mambo mengi ajabu, utaona
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana masaa haya ya jioni. Umekuwa mwema kwetu toka tulipoanza vipindi vyetu asubuhi hadi masaa haya jioni. Jina lako litukuzwe. Tumekuja tena kukutafuta wewe uso. Kubali sisi tuwe wana wako, wewe uwe Mungu wetu ukatuhudumie. Mtumishi wako pasta anaposimama na kunena na wana na binti zako, Mungu ukamtumie kama chombo, lakini mnenaji mkuu ukawe ni wewe. Na kila aliyekuja katika mkutano huu atakapokutana na maneno ya mtumishi wako yakambadilishe na kumfanya apate wokovu wako japo mara ya pili. Mungu wetu, endelea kuwa pamoja nasi katika kambi hili tangu sasa na hata kambi itakapohitimishwa, kwa jina la Yesu, amina.
na vipaji mbalimbali. Moto wetu matendo ya kanisa, Mungu kwanza.
Bwana ni mwema na wakati wote kanisa. Basi tunapoiendea ibada ya matoleo kwa Mungu wetu, tupate maneno ya Mungu yatakayotuongoza katika ibada hiyo. Nayo yanatoka katika Zaburi ya 24, Mungu mwenyewe akisema kupitia neno lake, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari, na juu ya mito ya maji alithibitisha. Fungu la 3 anasema, ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mungu anampenda mtu huyu. Anasema katika fungu la 4 ya kwamba mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Bwana awabariki sana mnapoendea ibada hii ya matoleo. Asante.
Umetuleta tena katika kambi hili. E Mungu wetu wa majeshi, umkuu sana, watulinda kila wakati, hauchoki kamwe. Twaimba sifa zako e Bwana, umetuvusha vikwazo vingi, hata tumefika mwaka mwingine, hakika uchunguziki. Haleluya Baba yetu, sifa heshima ni kwako pekee. Tumefika kambi hili Baba, tunayo furaha tele. Pokea sadaka na shukrani zetu enzini pako, zipate kibali mbele zako katika kutano hili. Utukufu wako ukaonekane katika maisha yetu. Haleluya Baba yetu, sifa heshima ni kwako pekee. Tumefika kambi hili Baba, tunayo furaha tele. Pokea sadaka na shukrani zetu enzini pako, zipate kibali mbele zako katika kutano hili. Utukufu wako ukaonekane katika maisha yetu. Utukufu wako ukaonekane katika maisha yetu. Baba mwenye huruma na upendo, tunakuita, tunahitaji nguvu mpya tena katika safari yetu. Mwisho wa kambi hili Bwana, tutoke tumebarikiwa, tutangaze ukuu wako katika jamii yote. Tukutanapo mwaka mwingine, tulitukuze jina lako. Kamwe hatuwezi peke yetu pasipo wewe Bwana. Haleluya, haleluya Baba yetu, sifa heshima ni kwako pekee. Tumefika kambi hili Baba, tunayo furaha tele. Pokea sadaka na shukrani zetu enzini pako, zipate kibali mbele zako katika kutano hili. Utukufu wako ukaonekane katika maisha yetu. Haleluya Baba yetu, sifa heshima ni kwako pekee. Tumefika kambi hili Baba, tunayo furaha tele. Pokea sadaka na shukrani zetu enzini pako, zipate kibali mbele zako katika kutano hili. Utukufu wako ukaonekane katika maisha yetu. Haleluya Baba yetu, sifa heshima ni kwako pekee. Tumefika kambi hili Baba, tunayo furaha tele. Pokea sadaka na shukrani zetu enzini pako, zipate kibali mbele zako katika kutano hili. Utukufu wako ukaonekane katika maisha yetu.
Utukufu wako ukaonekane katika maisha yetu. Utukufu wako ukaonekane katika maisha yetu.
Utukufu wako ukaonekane katika maisha yetu. Utukufu wako ukaonekane katika maisha yetu. Utukufu wako ukaonekane katika maisha yetu.
Basi kwa unyenyekevu na kichwa mbele za Mungu wetu, tuinamishe nyuso zetu tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, tuna shukurani kubwa mioyoni mwetu kwa kuwa shukurani hiyo iliamshwa na shuhuda zako ulizotutendea katika maisha yetu. Bwana, hata tukanyosha mikono kukutolea dhabihu. Pokea sadaka yetu. Lakini pia Bwana, tumekuja katika kambi hili. Wewe unamkubali mtu aliye na moyo safi, moyo mweupe, aliyejitoa kwako kikamilifu. Nasi Bwana, kupitia dhabihu hii na zaka hizi tunajitoa kwako kikamilifu. Bwana, nenda sasa katubariki kupitia kutano hili. Kwa ibada hiyo ya matoleo, Bwana, endelea kutujaza na Roho wako. Bariki uzao wetu, vyanzo vyetu vya mapato, lakini na vyote Bwana utakavyoviweka mikononi mwetu sawa na mapenzi yako. Asante Mfalme wa amani, tunasimama kwako tukitumainia ahadi kuu ya uzima wa milele. Endelea kuimarisha ufalme wako ndani yetu, ni katika pendo lako Yesu. Amina.
Makambi mtaa wa Shinyanga mjini, kanda ya Kizumbi 2024. Makambi mtaa wa Shinyanga mjini, kanda ya Kizumbi 2024. Makambi mtaa wa Shinyanga mjini, kanda ya Kizumbi 2024. Amina, mbarikiwe sana. Nitakwenda na familia yangu. Amina, mbarikiwe. Mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, matangazo haya mubashara Yanakujia kutokea katika mtaa wa Shinyanga mjini, kanda ya Kizumbi, manispaa ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga, ikiwa sisi tunaendelea na sherehe za sikukuu ya vibanda maarufu kama makambi, na hili ndilo kambi letu la kwanza kwa kanda ya Kizumbi tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Na sasa nikukaribishe katika kipindi kizuri, kipindi cha huduma kuu ali maarufu kama Matendo ya Kanisa, ambapo tumekwisha kusikia fungu kuu na ombi toka kwa Joseph Msabi. Huyu yeye ni mzee wa kanisa la Kizumbi, na sadaka ama somo la sadaka imeitwa kwako na Jesse Mkuba, naye pia ni mzee wa kanisa la Buga ya Mbelele. Ama kwa hakika tumekuwa tukibarikiwa kwa uzuri, na kwa leo tubariki katika matoleo ni kwaya ya Kizumbi. Na sasa nimlete kwako mnenaji mkuu, yeye ni Fadhili Samuel Rubua, ni mchungaji wa mtaa wa Betheli tokea Tanzania Rift Valley Field. Leo anakuja na somo linalosema Mbarikiwa sehemu ya kwanza. Lakini kabla hajasimama tutanguliwa na kwaya hii ambayo imesimama pamoja nami. Hii ndiyo kwaya yetu rasmi katika kambi hili. Tunasemaje? Ni kwaya ya Bugweto, inatokea mtaa wa Ndembezi, mkoa wa Shinyanga. Wanakuja kwako na wimbo unaosema Anza na Mungu. Nikusihi mtazamaji usahau kusubscribe, kushare, comment na kulike ili sote tukapate kubarikiwa na hotuba ya jioni ya leo. Andaa moyo wako, Biblia, daftari ili sote tukapate kubarikiwa. Mungu akubariki unapojiandaa kubarikiwa.
Maishani mwetu siku zote tumfanye Mungu awe wa kwanza. Huzuni zitupatapo tusijemuacha. Mungu ndiye mfariji wa wanadamu.
Huzuni zitupatapo tusijemuacha. Mungu ndiye mfariji wa wanadamu. Tutabarikiwa tuingiapo, tutabarikiwa na tutokapo mashambani mwetu. Atamkemea mdudu aharibuye mazao yetu. Mataifa watasema ni heri yao wamchao Mungu, wamebarikiwa. Mataifa watasema ni heri yao wamchao Mungu, wamebarikiwa. Anza naye Mungu, mengine yafuate. Anza naye Mungu, mengine yafuate.
Nina wasalimu wote kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Upande ule wa vijana, Bwana asifiwe. Upande hapa katikati, Bwana asifiwe. Hapa kwa kwaya, Bwana asifiwe. Wale pale rafiki zangu, Bwana asifiwe. Basi praise team sio wa kuitwa, wanajua. Tunaenda katika wimbo ambao unatuingiza katika ibada nambari 46, lakini kabla hatujaenda hapo, wakati wanajiweka sawa, wapendwa, niwakaribishe katika makambi haya, makambi ya Kizumbi. Bado nataka kuelewa maana ya neno hilo, lakini siku zinavyoendelea nitalifahamu kwamba Kizumbi maana yake ni nini. Na kwa hiyo napata uzoefu mpya wa kuwa hapa Kizumbi katika makambi haya na wanenaji wenzangu, lakini Mungu ametupendelea kuwa hapa kwenye kambi la kwanza la makambi ya kwanza kabisa katika kanda hii ya Kizumbi. Bwana awabariki sana watu wa Kizumbi. Mmejaribu sana kanda hii kuweka makambi, mmejaribu na Bwana atawasaidia na mtafika katika kilele na hitimisho jema. Tunalowaombea ni hili kwamba Bwana awapiganie sana ili muweze kufanya vizuri na hatimaye mfike katika vilele vya mafanikio mema ya kambi mliloliandaa vizuri. Mmeweka kibweta kizuri, mmeleta media ya Sifa Inter Media ambao wanafanya vizuri hapa kutoka kule Star Religion. Lakini basi kwaya zimejipanga, kwaya ngeni na kwaya zetu za ndani. Mungu awabariki sana. Nimefurahi sana kuwa hapa na ninaona kwamba na mimi nimeingia pamoja na wenzangu kwenye historia ya kufungua makambi ya kwanza. Wakati kundi hili linajiandaa kuimba pamoja nasi, niwape tahadhari kwamba huwa makambi yakifunguliwa hayarudi nyuma, ya kwamba yakishaanza ndiyo miaka yote yameendelea. Jiandaeni kuwa wana makambi. Miongoni mwa makambi yatakayorasimishwa hivi punde na ya kwamba kwa neema ya Mungu mtimize vigezo vyote ambavyo kambi lolote lile linaweza kuwa nayo. Na vigezo vikubwa ni maandalizi, na kwenye maandalizi mmeshafanikiwa namba 1. Lakini namba 2, mahudhurio. Endeleeni kufikiria kuhudhuria ninyi pamoja na wengine ambao bado hawajaweza kuwa hapa. Lakini kigezo cha tatu ni matoleo. Matoleo ya sadaka zenu, vile ambavyo mmeimarika na vile ambavyo mnaweza mkamshukuru Mungu kwa sadaka zenu za shukurani ya makambi. Mungu aendelee kuwatia moyo kila mshiriki mmoja mmoja anavyopambana kumshukuru Mungu. Lakini jambo la nne ambalo natazamwa ni programs, namna ambavyo mnaendesha mambo yenu kwenye kambi hili. Bwana awabariki wale wanaotufuatilia kutoka mtandaoni. Hapa ndio tunaweka misingi ya kambi la Kizumbi, na tutakuwa na series ama masomo ambayo yanaenda wakati wa mchana. Nitakwenda na familia yangu, lakini wakati wa jioni tutakuwa na series ama tutakuwa na mwendelezo wa hotuba ambao unatoka katika series ama mwendekeo wa masomo unaosema Mbarikiwa. Mbarikiwa, tutakuwa na sehemu ya kwanza hadi sehemu ya 5. Mungu awabariki sana. Karibuni na Bwana awe nasi. Karibuni katika wimbo huo ambao unaimbwa na wimbo nambari 46, tutaimba wote tukiwa tunajikaribisha katika ibada ya leo, na nitatoa mwongozo wa ibada zetu jinsi utakavyokuwa. Waimbaji, karibuni.
Miguuni pake Yesu. Tuimbe. Miguuni pake Yesu, maneno yake tamu, pahali palipo heri niwepo kila siku. Miguuni, miguuni pake Yesu, na kumbuka upendo na hisani vyake kwangu vimenivuta moyo. Miguuni pake Yesu, hapa mahali bora pa kuweka dhambi zangu, pahali pa pumziko. Miguuni, miguuni pake Yesu, hapa nafanya sala, kwake napewa uwezo, faraja na neema.
Tusimame.
Unibariki Mwokozi,
Unibariki Mwokozi,
ni miguuni
unipako
unitazame kwa pendo, nione uso wako. Nipe Bwana nia yake ili nionekane. Nimekaa na Mwokozi Yangu. Nipe Bwana, nipe Bwana nia yake ili ionekane. Nimekaa na Mwokozi
Aliye
aliye haki yangu.
Tutarudia beti hilo, nibariki Mwokozi.
Unibariki Mwokozi, ni miguuni pako. Unitazame kwa pendo, nione uso wako. Nipe Bwana, nipe Bwana nia yake ili ionekane. Nimekaa na Mwokozi aliye haki yangu. Nimekaa, nimekaa na Mwokozi aliye haki yangu.
Basi tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, jioni hizi tutakuwa na mtiririko wa masomo yanayoitwa Mbarikiwa, na nakuomba Bwana utufanye kuwa wabarikiwa na utubariki Mwokozi, maana tuko miguuni pako. Tumevutwa na upendo, nasi tumekubali kukusogelea. Naomba uwe nasi mchana wa leo na jioni hii tena, kwa msikilizaji aliyeko hapa na aliyeko mtandaoni. Utubariki Mwokozi, maana tumekuja mikononi mwako. Dunia imejaa wafanikiwa, ila sisi tunataka baraka. Na ujumbe huu naomba ukaeleweke kwa kila mmoja. Yeyote aliyekuja na changamoto huenda ya ugonjwa, Bwana umbarikie uponyaji. Yeyote aliyekuja na madeni mbarikie na mpe baraka za kulipa. Yeye aliyejihisi kuwa mlaaniwa na ambaye amepoteza maisha yake, mpatie baraka ili laana zake zigeuke kuwa baraka zako. Ninaomba Bwana useme nasi katika mchana huu, na kila mmoja akapate neema yako, kila mmoja akaondoke na nguvu ya uwezo wako. Tenda mambo ya kipekee kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Amen. Hizo mic nyingine huenda zitazimwa, labda zitapunguza uwezo wa kuzima kwa mic. Nina wasalimu tena jioni ya leo kwa mara nyingine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama una furaha pamoja na mimi, punga mkono tena hivi. Mwambie jirani yako, wewe ni mbarikiwa. Hebu mwambie tena, wewe ni mbarikiwa. Alafu mwambie mbarikiwa sehemu ya kwanza. Karibu sana ili tujifunze maneno haya. Mbarikiwa sehemu ya kwanza. Na hii itakuwa ni series ya mjioni. Wakati asubuhi tunasema nitakwenda na familia yangu, lakini jioni tutaangalia mbarikiwa sehemu zake. Na leo tutakuwa na sehemu ya kwanza. Na ndani ya mbarikiwa sehemu ya kwanza tutaona kile Mungu anachotaka tujifunze kwa pamoja jioni ya leo. Hebu tena uniruhusu kuomba. Baba, vyombo ni vyako, umeme ni wako, mitambo ni ya kwako. Ikikupendeza tupatie mitambo iliyotulizana ili aliyeko mtandaoni na aliyeko hapa wote tupate baraka sawa. Ninaomba unisaidie na umsaidie kila mmoja, uwe nasi hadi tutakapomaliza kwa muda huu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini, amen. Mbarikiwa, Mbarikiwa sehemu ya kwanza. Na yule msomaji wetu mchungaji ameondoka, utakuwa msomaji hapo. Mbarikiwa sehemu ya kwanza. Unajua kwenye maisha haya sio kila aliyefanikiwa amebarikiwa, lakini kila mbarikiwa amefanikiwa. Ninaomba nirudie tena. Sio kila mfanikiwa amebarikiwa, ila kila mbarikiwa amefanikiwa. Na naomba nikusogelee zaidi. Dunia imejaa wafanikiwa, lakini dunia imepungukiwa na wabarikiwa. Dunia imejaa wafanikiwa, lakini dunia imepungukiwa wabarikiwa. Na nimekuambia unaweza ukakutana na wafanikiwa wengi, lakini wabarikiwa ni wachache. Maana sio kila mfanikiwa amebarikiwa, ila ukikutana na mbarikiwa ana mafanikio pia. Kwa hiyo kwenye hii dunia unaweza hata ukakutana na mchungaji kama mimi, ila pamoja na kuifanya kazi ya Mungu hajaweza na hajawahi kubarikiwa. Na alipoanza safari ya kubarikiwa akaikata minyororo ya baraka, na kwa hiyo akaendelea kuishi akijua amebarikiwa, ila baadaye anapojichunguza anaona yeye amefanikiwa. Na mimi kwenye kambi hili natamani nitembee na wewe hasa jioni, nikiwa kama vile nina darasa la kiroho, na ninatamani Mkristo uliyeko hapa, wewe mtazamaji uliyeko mtandaoni, yeyote anayenisikia atoke kwenye ulimwengu wa mafanikio ahame aende ulimwengu wa baraka. Maana baraka zinatoka kwa Bwana. Mafanikio yanaweza kutoka kwenye nguvu zangu. Mafanikio yanaweza kutoka kwenye nguvu zako. Unaweza ukafanya jitihada zako binafsi na ukafanikiwa, ila huwezi kujipatia baraka wewe mwenyewe. Mafanikio wanayo wengi, nimesema, ila baraka wanazo wachache. Na nimekuambia wanatafutwa waliobarikiwa, wanatafutwa waliobarikiwa, na Mungu anabariki, na hakuna baraka ambazo unaweza kujipatia mwenyewe, ila wewe unaweza kuwa chanzo cha baraka zako. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kama kuna anayenielewa apunge mkono namna hii. Hili ni darasa lakini ni hubiri. Na basi jioni ya leo watu wanaponifuatilia wanataka kujua kwamba je, kwa nini mchungaji anafundisha mambo ya baraka? Na katika makambi yote sita niliyopita nimekuwa na msisitizo wa namna ya kipekee, ila hapa Kizumbi katika somo hili la Mbarikiwa ninataka kwenda nawe katika sehemu ya kwanza hadi sehemu ya tano ya kile ambacho kinaitwa Mbarikiwa. Na hivyo kila jioni nitakaposimama nitakuwa nasema na wewe kuhusu baraka. Mimi nataka nikwambie, nimekutana na watu ambao pastor wamefanikiwa kuwa na watoto ila hawajawahi kubarikiwa kuwa na watoto. Nimekutana na watu ambao wamefanikiwa kufunga ndoa ila tangu ilipobarikiwa siku ya kwanza Baraka ziliondoka na mchungaji, wao wakabaki na mafanikio ya ndoa. Badala ya kuendelea kuwa na ndoa yenye baraka, wameendelea na ndoa yenye mafanikio. Nimekutana na matajiri na wakafikiri kuwa na pesa ni kuwa na baraka, ila nikawaona wakiwa na pesa, wana pesa zenye mafanikio, hawana pesa zenye baraka. Unaweza ukawa na mke, ila tu ulifanikiwa kupata mke, ila hujabarikiwa kupata mke. Na ndio maana nimekutana vijana wengi ambao wanafanikiwaga kupata wachumba, ila hawajawahi kubarikiwa kupata mchumba. Na ndio maana wana historia ya maumivu katika mahusiano yao. Lakini siku watakapobarikiwa kupata mchumba, yule mchumba atakuwa ndoa yao. Na ni habari njema, ukiweza kuyajua mambo haya, hutabaki ukiteseka. Utakuwa mtu wa maana sana katika dunia hii. Utakuwa mtu wa maana ndani ya kanisa la Mungu. Utakuwa mtu wa faida sana katika ulimwengu huu na ulimwengu ujao. Utakapofika sehemu ya 5 utaelewa watakaoingia mbinguni ni waliobarikiwa. Naomba tena niseme, watakaoingia mbinguni ni waliobarikiwa. Jamani, haleluya. Unajua Waadventista hawa ukioshawapatia jambo alafu wanaliangalia hivi jipya jipya, watakuangalia vizuri, na mimi nataka uniangalie vizuri. Maana mwisho wa kambi hili, mafanikio kwa heri, baraka karibu katika maisha yangu. Maana nimejua nikibarikiwa, nimefanikiwa muda mrefu. Lakini nikiwa na mafanikio tu, mimi nitakuwa mtaabikaji. Hebu tuangalie fungu la kwanza linalotuambia baraka ina sifa gani? Baraka ya Bwana ina sifa gani? Kitabu cha Mithali 10 mstari wa 22. Mithali 10 mstari wa 22.
Mithali 10 mstari wa 22, neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema,
baraka ya Bwana hutajirisha,
Biblia inasema baraka ya Bwana inatajirisha,
wala hachanganyi huzuni nayo.
wala achanganyi huzuni nayo. Hebu rudia tena.
Baraka ya Bwana hutajirisha,
Baraka ya Bwana inatajirisha,
wala hachanganyi huzuni nayo.
wala achanganyi huzuni nayo. Ninaomba nianzie hapo. Ukipata baraka ya Bwana, baraka ya Bwana inatajirisha, wala haichanganyi huzuni nayo. Ukiona umepata mme lakini huyo mwanaume anakutoa machozi, hiyo ni dalili ya kwanza kujua huyo mwanaume una kazi ya kuomba kwa ajili yake tena, ili atoke kuwa mafanikio yako awe baraka zako. Ukiona umezaa watoto ila wanakuchosha, wanakutaabisha, wewe unakosa furaha kwa ajili ya watoto uliozaa, unapaswa kujua baraka za Mungu zinatajirisha, wala hachanganyi huzuni nazo. Na hapa niko tu na kufungua akili ili uone umuhimu wa kutoka kwenye ulimwengu wa mafanikio na uingie katika ulimwengu wa baraka. Baraka za Mungu, Biblia inasema zinatajirisha na wala hachanganyi huzuni nazo. Mtoto wa Mungu, sio mpango wa Mungu udumu katika huzuni. Sio mpango wa Mungu udumu katika changamoto tu ya kulia, ya kuumia na kukata tamaa. Ndio tutajaribiwa, ila sio mpango wa Mungu kwamba tuhuzunishwe na majaribu yetu. Ndio tutapita kwenye changamoto, ila sio mpango wa Mungu hizo changamoto zitutoe machozi. Na hivyo tutajua pia katika wiki hii namna ya kupita kwenye changamoto tukiwa bado na baraka zetu. Jamani, Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kama unanielewa punga mkono tena jioni ya leo. Hebu mwambie jirani yako, karibu kwenye ulimwengu wa baraka. Mwambie tena, karibu katika ulimwengu wa baraka. Ninajua bado watu wananishangaa. Ninaomba nikupe kanuni ya kwanza kabisa ambayo ni kanuni mama ya baraka zetu ambazo Mungu anania na ambazo Mungu anatamani ya kwamba kila mtu atembee katika njia hiyo. Na ndio maana tutajifunza na kutoka katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza. Biblia inasemaje? Inaomba usome kitabu cha Biblia Takatifu, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza. Biblia inasemaje?
Kumbukumbu la Torati 28 fungu la kwanza, Biblia inasema,
Biblia inasema,
itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana
itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii
Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote
kutunza kuyashika maagizo yake yote
ni kuagizayo leo,
ambayo mimi Mungu ninakuagiza leo,
ndipo Bwana
ndipo Bwana, tena Bwana Mungu wako
Mungu wako atakapokutukuza
atakapokutukuza.
juu ya mataifa yote ya duniani.
Na tena sio tu mahali pa kawaida, juu ya mataifa yote ya dunia. Endelea. Fungu la pili.
Fungu la pili, na baraka hizi zote
Na baraka hizi zote
zitakujilia
zitakujilia na kukupata utakapoisikia sauti ya Mungu, tena Mungu wako.
na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Na ndio maana tulia tu pale.
Fungu la
Na ndio maana nimekuambia kwamba baada ya kuingia kwenye kina cha masomo kama haya, ninakuwa tu na kutengeneza msingi ambao kila ninapoenda kwenye kambi, hasa wakati wa jioni, ninapenda kuutengeneza. Na ndio maana hapa ninakuja na njia nyingine ya namna ya kuwasilisha hotuba hizi, ya kwamba tutakuwa na somo moja tu ambalo linaitwa Mbarikiwa, sehemu yake ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano. Lakini leo wakati ninapoanza katika sehemu ya kwanza na katika msingi wake mkubwa ambao nimeshakuambia vizuri na nimemwomba Mungu kwamba anitumie katika makambi haya ili kwamba nishiriki kile ambacho ni hitaji kubwa katika ulimwengu huu, ambacho si kingine kinahitajika kupita kwenye akili zetu na kuzielewa. Na jambo hili ni la msingi sana, na jambo lenyewe ni kuhakikisha kwamba tunatembea na Mungu wetu na tunakuwa na Mungu wetu, na kama tutakubali kutembea na yeye, na kama tutakubali awe Mungu wetu, na kama tutakubali aseme pamoja na sisi, tutaacha sauti za ulimwengu, tutaacha matendo ya ulimwengu, tutaacha staili zao, tutaacha ulimwengu unavyoenda, na sisi tutaenda kama vile Mungu anavyoenda. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na wale wote ambao watakubali, kama ambavyo Kumbukumbu la Torati 28 inasema ya kwamba kama utaisikia sauti ya Mungu wako kwa bidii na kufanya yale yote akuagizayo tangu leo, anasema tena huyo Mungu atakutukuza. Na tena Mungu anasema na baraka hizi ndizo zitakazoambatana. Utakuwa na baraka zote, utatembea ukiwa na uhakika wa baraka. Na hivyo wazo kubwa hapa, ukikataa kutembea Mungu anavyotaka, wewe bado unatembea kwenye mafanikio tu Success. Lakini ukikubali kutembea vile Mungu anavyotaka, anahamisha mafanikio yanakuwa baraka zako. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kama unanielewa punga mkono jioni ya leo tena. Haleluya. Sasa ninaomba niende katika mali ambazo tunamiliki na sura kidogo ya kambi hili katika hotuba ya kuongea kuhusu Mbarikiwa, na leo tuko sehemu ya kwanza. Utakapokuwa unafuatilia kwenye mtandao series ama mwendelezo wa mahubiri ambao nimekuwa nayo yanayohubiri ama kusema kuhusu mfanikiwa na mbarikiwa, nimekuwa na vitu tofauti, na hapa pia ninakuja tena na series ama sura tofauti. Ninaomba twende Yakobo sura ya kwanza fungu la 17. Maana tayari tumejua, maana tayari tumetengeneza, maana tayari tumeweka msingi mkubwa. Umejua namna ambavyo huzuni imekamata maisha yetu. Tunasema tuna Mungu, tunasema Mungu yupo, lakini pamoja na kuwa na Mungu bado tunateseka, bado tunataabika, bado maisha yamekuwa magumu, bado maisha yametutoa machozi, bado hatuja enjoy, hatujafurahia baraka za Mungu. Lakini tumeambiwa kwamba hizo baraka zitajengwa katika fungu moja ambalo limegawanyika katika mafungu mbalimbali, kwamba ni kujifunza kuisikia sauti ya Mungu. Lakini hapo kwenye kuisikia sauti ya Mungu, leo katika sehemu ya kwanza nimepanga kuangalia mambo machache ya muhimu, na ndio maana nimekuambia Yakobo 1:17. Mafungu haya ni miongoni mwa mafungu ambayo ninayasoma katika kambi hili, na natamani tena msomaji ukanyage pamoja nami Yakobo 1 fungu la 17.
Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema,
kila kutoa kuliko kwema
kila kutoa kuliko kwema,
na kila kitolewacho kilicho kamili
na tena kila kitolewacho kilicho kamili kinatoka juu,
hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga,
kinashuka kwa Baba wa mianga,
kwake hakuna kubadilika
na kwake huyo hakuna kubadilika
wala kivuli cha chenga cha kugeuka geuka.
wala kivuli cha kugeuka geuka. Ninaomba urudie fungu hilo na mtu mmoja alisikilize tena kwa umakini.
Kila kutoa kuliko kwema
Kila kutoa kuliko kwema,
na kila kitolewacho kilicho kamili
na tena kila kitolewacho kilicho kamili kinatoka juu,
hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga,
na kwamba kinashuka kutoka kwa Baba wa mianga.
kwake hakuna kubadilika
Kwake huyo Mungu hakuna kubadilika badilika
wala kivuli cha kugeuka geuka.
wala kivuli cha kugeuka geuka. Ninaomba sasa tuangalie fungu hili. Linaanza na kusema kila kitolewacho kilicho chema kinatoka kwa Mungu. Kila kitolewacho kilicho chema kinatoka kwa Mungu. Na hapa dhana kubwa ni namna mwanadamu anavyotoa. Hapa wazo kubwa ni kile Mungu anachompatia mtu na anavyokitoa Mungu na mwanadamu anavyoendelea kukitoa. Na ya kwamba hapa mzizi wa kwanza ambao unapaswa kuingia katika fikra yangu na fikra yako, kila kitolewacho kilicho chema. Ukiona umepewa mke ambaye kwako anaonekana kuwa mwema, hicho kilichotolewa kilicho chema kinatoka kwa Mungu. Ukiona umepewa watoto wanafanya vizuri darasani, wanaonekana kuwa na tabia njema, tambua kwamba hicho kilichotolewa kilicho chema kinatoka kwa Mungu. Na mimi nataka nikuambie vile anavyotoa Mungu tangu katika uumbaji, anatoa kilicho chema. Na nina habari njema, watakaobaki kwa Mungu watapokea kilicho chema. Ninaomba nirudie tena, watapokea kilicho chema.
Wapendwa, tunapokea kilicho chema. Kama ni biashara umeitoa kwa Mungu na umeitoa kwa maombi na umeipata kwa maombi mengi, tarajia hiyo biashara kama inatoka kwa Bwana kweli itakuwa njema. Kama ni msichana ambaye anajaribu kujitunza, anataka apokee baraka ya mume na anaomba na kutembea kwenye misingi ya Mungu, tarajia kwamba Mungu atatoa mume aliye mwema. Chochote ambacho kinatembea katika taratibu za Mungu na kinatafutwa kimungu, Mungu hatoagi vitu vibovu. Mungu anatoa kilicho chema. Na nina habari njema, jifunze kupokea, jifunze kupata vitu vyako kutoka kwa Mungu, maana Mungu anatoa kilicho chema. Jamani, Bwana asifiwe. Kama unanielewa punga mkono tena jioni ya leo. Unajua series hii ama mwenendo huo wa masomo nimekuwa nikiutoa kule Mawemeru. Tumekuwa na mchungaji wangu, nimeona amenitembelea hapa, Pastor Peter Nicodemus. Mungu akubariki sana. Ila hapa tu ninachofanya mchungaji wangu, ninaenda mbele kidogo, maana naamini Mungu anavyotaka niseme nikiwa Nyarugusu, sio hapa. Kuna kitu Mungu anaendelea kusema na mimi. Lakini leo jioni hapa ananiambia, ongea na wale wanaotazama mtandaoni, ongea na wale walioko hapa, wajiulize kupitia hotuba hii, hivi wanayoyafanya ama vile walivyo navyo, wana uhakika wamevitoa kwa Mungu ama wamevitoa kwenye nguvu zao? Unaweza ukawa unakuja kanisani vizuri, unaweza ukawa unaimba kwaya, naweza nikawa mchungaji, naweza nikawa Mkristo, lakini sina tabia ya kutoa vitu kutoka kwa Mungu. Ninaamka naenda kazini, ninarudi kutoka kazini, ninaangalia tu mambo yangu kwa macho yangu, hata mke nimempata kwa akili zangu, tena nimesaidiwa na mchungaji badala ya kusaidiwa na Mungu. Hata kazi nimetoa rushwa ndio nikapata. Mambo yangu nayatafuta kwa nguvu zangu, kila kitu natafuta mwenyewe mwenyewe. Wazo la kwanza, uzito wa kwanza jioni ya leo, usikubali kumiliki kitu ambacho hujakitoa kwa Bwana. Na kama una kitu ambacho unacho na hakijatoka kwa Bwana, nafasi bado ipo. Mwambie Bwana, tangu jioni ya leo ninaomba vyote nilivyo navyo nivigeuze na kuvifanya kuwa vyako. Na ametoa sayansi hii katika fungu hili. Kila kitolewacho ambacho kinakuwa chema kinatoka kwa Mungu. Na hapa pia kifungu hiki kinajifafanua tena zaidi. Hakiishii tu katika kile ninachopewa na Mungu, kinaonyesha pia kile mimi ambacho tayari nimepewa na Mungu ambacho natakiwa kukitoa, aidha kiwe zaka, aidha kiwe sadaka, au kiwe mchango wowote, ama iwe huduma. Ninatakiwa kuhubiri, natakiwa kuimba, natakiwa kuwa shemasi, natakiwa kuwa mzee wa kanisa, ninatakiwa kufanya kazi ya Mungu. Kwa kuwa kila atoacho Mungu ni chema, na mimi natakiwa kumrudishia, kutoa kilicho chema. Maana kila kitolewacho kilicho chema, hicho kitatangaza kwamba kimetoka kwa Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Kama unanielewa punga mkono namna hii. Kwa hiyo wazo la fungu hili, hawa wataalamu akina Pastor Nicodemus wanasema exegesis na eisegesis. Fungu hili linaniambia kwamba Mungu hajawahi kutoa vitu vibovu. Mungu anatoaga vyema. Na ndiyo maana alipoumba akatangaza kila kitu kilikuwa chema namna gani sana. Na alipoona dhambi imeingia katika sura ya dunia, Alimtoa mwanawe ili kukitoa kile ambacho kimeingia doa kwa damu yake mwenyewe, akakinunua kuwa tena chema sana. Jamani, haleluya! Wapendwa, haleluya! Hebu mwambie jirani yako kinachotoka kwa Mungu ni chema sana. Kumbe na nyinyi mna tatizo kama la wengine, mnakuwa mnanong'ona msemi. Hebu mwambie tena jirani yako kinachotoka kwa Mungu ni chema sana. Alafu mwambie jifunze kupokea vitu kutoka kwa Mungu. Jamani, haleluya! Kama unanielewa punga mkono namna hii. Ikiwa umekaa na mme wako miaka hata 40 na haujawa na uhakika kwamba ametoka kwa Mungu au ulimpata kwa nguvu zako, usipoangalia unaweza kuteseka mpaka mwisho wa maisha. Lakini ukiwa na uhakika wa kwamba kweli nilimpata mme wangu kwa maombi na ninaendesha hii ndoa kwa maombi, na mpaka leo hakuna siku inapita sijaomba kwa ajili ya ndoa yangu, maana kilichopatikana kwa maombi kinalindwa kwa maombi. Hamjalielewa, ndio maana mnaniangalia. Nasema hivi, kilichopatikana kwa maombi kitalindwa kwa maombi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Nimewahi kuona mtu ana masters hana kazi, na amesoma masters ya uhasibu, lakini nimemuona mwenye diploma ni mkurugenzi wa mwenye masters. Maana amejua diploma yake imetoka kwa Mungu. Lakini huyu mwenye masters ambayo imetoka kwenye utashi wake anataabika. Chochote kinachotoka kwa Mungu, hata kama ni kidogo, wanaokitazama wanaona ni chema sana. Sijajua watu wa Kizumbi kama mtanielewa leo. Chochote kinachotoka kwa Mungu, hata kama ni kidogo, lakini kama kiko kimetoka kwa Mungu, ninatangaza kwa ujasiri, hicho ni chema sana. Hata ukimkuta muuza mkaa ambaye hiyo biashara ameipata kutoka kwa Mungu, anaweza akauza huku tu tudogo tudogo, akauza magunia 100, lakini mwenye mtaji wa magunia analalamika hana wateja. Si kama mnanielewa? Jifunze kulinda, tena uwe makini, na kila unapopokea kitu mwambie Mungu, kama nilitumia nguvu zangu, lakini hichi kitu nakirudisha kwako, naomba ukigeuze kuwa cha kwako. Na ili hicho kitu kiwe cha Mungu, lazima kiwe na sehemu ya Mungu. Lazima Mungu ajihusishe, awe na maslahi na hicho kitu. Jamani, Bwana asifiwe. Maana nimekuambia kitenzi ama kielezi cha fungu hili ambacho kinasema maana kila kilichotoka kwa Mungu ni chema sana, kinasimama kwenye first, it is first singular, yani kinasimama katika nafsi ya kwanza umoja, na kinaenda kinasimama katika first personal plural, yani kinaenda tena katika nafasi ya kwanza wingi, na kinasimama kumueleza mtoaji na mpokeaji. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Unajua Pastor Nicodemus hapa ni mjini. Kwa hiyo tulivyohubiri kijijini, sasa tunabadilisha njia. Na nataka nikuambie ya kwamba hapa kuna kitu kimefichwa kwenye neno hili, kwamba mimi mpokeaji na huyu anayetoa, anayenipa, ananipa chema sana, na mimi natakiwa nikipokee kikiwa chema sana, na nikilinde kiendelee kuwa chema sana. Na usalama wangu mimi ambaye nimepokea kilicho chema sana ni kuendelea kutoa kilicho chema sana. Oh, ukielewa hili umeokoka.
Nasema ukielewa hili umeokoka. Jamani, Bwana asifiwe. Wanaonielewa tena wapunge mkono namna hii. Hey, hey. Changamoto inakuja wapi? Mungu anatoa chema, ila wanadamu hawarudishi kilicho chema na hawakitumii walichopewa kwa wema. Kwa hiyo hapo katikati ya mchakato wa matumizi na kukirudisha kama kilivyotolewa, wanachenga, wanapigwa chenga, badala kiendelee kuwa baraka, kinabaki kuwa mafanikio. Na lengo la series hii ni kwamba kibaki kile ulicho nacho kibaki kuwa chema sana. Msomaji ameenda wapi? Hayuko hapa. Hebu rudi tena kwenye hilo fungu, maana kuna nguvu iliyofichwa katika fungu hili. Hebu soma tena msomaji.
Kitabu ni Yakobo 1
17 ile ile.
fungu la 17 inasema, kila kutoa kuliko kwema
Kila kutolewa kuliko kwema,
na kila kitolewacho kilicho kamili
na tena kila kitolewacho kilicho kamili kinatoka juu.
hutoka juu, hushuka.
Tulia pale. Ukiunganisha kila kutoa kuliko kwema kunatoka kwa Mungu, alafu anaweka uzito na kila kitolewacho kilicho kamili kinatoka kwa Bwana. Kwa nini mimi napewa chema alafu sirudishi kilicho kamili? Kwa nini Mungu ananipa sauti njema ila narudisha sauti hii kwa kiburi? Haiwi na ukamili, kwa sababu najua nina sauti nzuri na wanakwaya hawa lazima waninyenyekee, mazoezi siji kwa ukamilifu. Mungu amenipa sauti njema ila namrudishia kisicho kamili. Mungu amenipa uchungaji mwema ila ninaufanya bila ukamilifu. Mungu anatoa vyema, anataka tumrudishie vilivyo kamili. Mungu anakupatia 500,000 njema, anataka urudishe zaka kamili, anataka urudishe sadaka kamili. Na ukipokea kilicho chema na ukatoa kilicho kamili, jibu na sauti itakayothibitisha mambo haya mawili itajumuisha kusema huyu amepata kutoka kwa Bwana. Na kwa hiyo huyu sio mfanikiwa tena, huyu ni mbarikiwa. Jamani, Bwana asifiwe. Walionielewa tena wapunge mkono namna hii. Unajua maana naenda taratibu, maana nataka uondoke. Mchana huwa ndio nahubiri, jioni nafundisha neno la Mungu. Kwa kuwa bado kuna watu wanaendelea kunielewa, hebu malizia kipande kile cha mwisho.
Kipande cha mwisho kinasema, hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga,
Kinatoka juu, kinashuka kwa Baba wa mianga.
kwake hakuna kubadilika,
Ukipokea, ukiwa wewe ni mtu wa kupokea kutoka kwa Mungu, hakuna kinachoweza kubadilisha. Wewe baraka zako hazibadiliki. Ije jua, ije mvua, Bwana siku zote Januari mpaka Desemba anatoa kilicho chema. Hawa watu wanaelewaga kesho nini Bwana. Nasema hivi, ije jua, lije mvua, anayepokea kwa Bwana anapokea chema siku zote, havibadiliki. Jamani, Bwana asifiwe. Hivi umenielewa? Wala msomaji,
wala kivuli chake, wala kivuli cha kugeuka geuka.
wala hakigeuki geuki. Na ndio maana nina mzigo mkubwa sana wa neno hili mbarikiwa. Mbarikiwa. Na ninahisi kama Mungu anaweka uzito sana ili nilisema ili kwa wingi, maana unamkuta Mkristo Ana maisha ya kifedha kama kinyonga. Januari ana hela, Februari ana madeni. Akienda anatafuta pesa we, akipata yote inalipa madeni. Akilipa madeni anarudi tena kanisani, sina hela. Akipata inalipa riba hii. Anateseka we, anateseka we. Sikiliza, unatakiwa kujua aliyebarikiwa amebarikiwa tu. Naomba nirudie tena, mbarikiwa amebarikiwa. Januari mpaka Desemba, mwaka 90 mpaka 2040, siku zote amebarikiwa. Changamoto zikija haziondoi baraka, ila changamoto zikija zinazidi kuimarisha mizizi ya baraka zake. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Hebu nione uso wako kama umeanza kuwa wa baraka. Hebu nione. Hebu kama unahisi kama kuna kitu kinaanza kuingia, punga mkono tena namna hii. Achana na kusema mimi mume wangu kuna siku akija anacheka, siku nyingine ananuna. Kwa nini anabadilika na ni yule yule? Kwa nini mna kipindi cha kuenjoy ndoa na mna kipindi cha machozi kwenye ndoa? Kwa nini watoto uliwalea walikuwa pathfinder wazuri, walikuwa wanafanya vizuri, leo wamekuwa wauni wa kutupa? Kwa nini? Kwa nini wewe unakuwa na vipindi? Kwa nini usijiunganishe? Ndio maana nitakusomea kesho kutwa huko ya kwamba amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, maana baraka zake ni kama kwenye kijito, ni kama kwenye chemchemi, zinatiririka Januari mpaka Disemba, zinatiririka maisha yake yote. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana. Wapendwa, haleluya. Hivi kuna watu wananipatapata hapa? Mungu akusaidie, maana hii ni mbarikiwa sehemu ya kwanza. Na niwaambie, baada ya kukaa na kutulia na kujua sasa nimekuja Kizumbi hapa, nimemwambia Bwana nipe version nyingine ya kuweka sawa jambo hili. Zaburi ya 84 fungu la 11. Zaburi 84 fungu la 11. Natamani Bwana aseme nami, aseme nawe. Tunakaribia kufunga session hii ya kwanza katika kutengeneza mzizi wake, maana Bwana kuna kitu anataka kusema. Aha.
Kitabu ni cha Zaburi 84 fungu la 11.
Ndio.
Neno linasema, kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao,
Acha liseme. Kwa kuwa Bwana Mungu yeye ni jua, yeye ni ngao.
Bwana atatoa neema na utukufu,
Bwana anatoa neema yenye utukufu,
hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu.
hata wanyima kitu chema. Mungu hata mnyima yeyote kati yetu chema, ambaye ana mpango wa kwenda kwa ukamilifu. Na mimi nataka niwatangazie hayo mambo, niamini na kweli. Mungu hata wanyima chema, na atakuwa jua, atakuwa ngao, atatusimamia na hatakosa kutupatia chema wale ambao tutaamua kwenda kwake kwa ukamilifu. Barabara ya baraka inataka ukamilifu. Barabara ya baraka inataka kukamilika sisi na kumwamini Mungu kama mkamilifu wa wakamilifu, na kuipenda njia yake na kumwendea yeye anayetoa vyema, na anasema hatakosa kuwapa wema wale wanaoenda kwake kwa ukamilifu. Maana atakuwa jua la haki kwao na atakuwa ngao yao wale ambao wamemtumaini.
Atawapa neema, atawapa utukufu. Yani hapo kuna mizizi ya kutosha: wema, neema, utukufu, na vyote hivi anavitoa Mungu. Na anavitoa kwa watu gani? Anavitoa kwa wakamilifu. Jamani, anavitoa kwa ukamilifu. Wale wakamilifu anawapa kwa ukamilifu. Ndio maana jioni ya leo fungu la mwisho litakuwa Hesabu 6, maana siku zipo na series hii inaendelea mpaka Mbarikiwa sehemu ya 5. Inaomba usome Hesabu 6 fungu la 24 na 25. Biblia inasemaje?
Biblia inasema,
Biblia inasema
Bwana akubarikie na kukulinda.
Bwana akubarikie na kukulinda.
Bwana akuangazie nuru za uso wake.
Sikia kwanza, Bwana akubarikie na kukulinda. Hili ndilo linaanza kuwa ombi la jioni ya leo. Ninakuombea uliyekuja kambi hili, Bwana akubarikie, Bwana akulinde. Kuna wanaosema hamna, haina shida, maana amina na hamna vimekaribiana sana, ni ndugu. Nasema tena, Bwana akubarikie na kukulinda. Wapendwa, ninatangaza hivi, Bwana akubarikie na kukulinda.
Amina.
Haya maisha haya, ukiamka ni vitisho, ukilala vitisho. Wanaokutafuta wewe wako wengi, wanaotafuta ulivyo navyo wako wengi, na wakiwa hawako wengi, shetani yuko macho. Lakini Bwana anaweza kutubariki, na ndio maana fungu linasema Bwana akubariki. Na hapa ninaomba nikuambie kwa Kiswahili cha kawaida, neno Bwana linasimama kama nomino, lakini akubariki linasimama kama kitenzi, lakini na kukulinda linasimama kama kielezi. Bwana akubariki na akulinde. Ninatamani Bwana akubariki mpendwa, na Bwana akulinde katika makambi haya. Wewe utakapomjua huyu nomino huyu Mungu huyu ambaye anakuwa nomino, anakuwa ndiye chanzo. Ukimjua huyu Mungu huyu, akubariki mpendwa, tena akulinde. Hebu kanyaga twende msomaji.
Bwana akuangazie nuru za uso wake
Bwana akuangazie nuru ya uso wake, na tena Bwana akufadhili.
na kukufadhili.
Endelea fungu la 25.
Ni la 25 hilo.
Hebu rudi pale tena nyuma 25 unavyoanzia.
Bwana akuangazie nuru za uso wake.
Kuna kitu kinachoitwa nuru ya uso wake. Ukiwa na nuru ya uso wa Mungu, alafu hiyo nuru ikakumulikia, utaona vitu ambavyo wengine hawavioni. Utaonyeshwa njia ambayo wengine hawawezi kupita, maana wewe una macho na nuru ya Bwana. Jioni leo wapendwa wangu, ninakumbuka safari ya maisha yetu. Binafsi naweza kusema ni maisha ambayo yanatia moyo sana. Ni maisha ambayo yamekuwa na taabu nyingi, ila nimeyashuhudia kwa maisha yenye yamejaa baraka tele. Yaani unaweza ukapita kwenye story ngumu ya maisha, lakini hayo maisha magumu hayawezi kuzuia baraka zako. Lakini unaweza ukawa na maisha mazuri, lakini usienjoy baraka. Naomba nirudie.
Unaweza kupita kwenye maisha magumu lakini ukashuhudia baraka za Bwana. Na mwingine akawa na maisha mazuri ila hajawahi kushuhudia baraka za Bwana. Siku moja tulikuwa pale nyumbani. Leo tu nitaanza kusema ujue kwamba tumekaa na mama yetu peke yetu. Na tumekaa naye kwa muda wa miaka mingi sana, akiwa mama mlea pweke. Tangu nikiwa chekechea mpaka nimeingia form 6, bado mama alikuwa peke yake, kama mwanamke ambaye amelea peke yake bila mume wake, na wala sio kwa kufa kwa mumewe. Na hiyo sio story ninayoipenda sana, ila nataka kueleza hapa katika upeke wake. Siku moja mama akiwa ametulia tu, tuko naye hapo barazani hapo kwenye nyumba fulani hivi ambayo aliijenga baada ya miaka mingi kwenda. Yaani tumekaa maisha magumu. Huenda kama nitapata muda nitawaambia, ila hapa kuna kipengele nataka kukigusa. Hapa inasema na Mungu atakulinda. Yaani Mungu atakubariki na kukulinda. Atakuangazia nuru ya uso wake. Mama akiwa tumekaa naye na tena anasubiria chakula kiive kikamilike, na tulikuwa tumepika makande, miongoni mwa vyakula ambavyo kule kwetu vinapatikana sana. Sasa tumekaa hapo na mama tunapiga tu story na mdogo wangu. Akaja mmoja ya ndugu, sitamtaja hapa kwa sababu za usalama wake mwenyewe. Alipokuja akaja tu akaanza kugomba, wewe ni mjinga sana, na ndio maana umezaa watoto wajinga, na ndio maana umeachwa, wewe ni mjinga sana. Na huyu ni ndugu sasa upande wa mzee. Mama akamwambia, kwani nimefanyaje? Mbona unielezi kosa langu? Yaani naongea alafu na wewe unaongea, naongea alafu na wewe unaongea. Akampakia mama kofi la kwanza. Mama kama kwamba hajakaa vizuri, kofi la pili. Amekaa kwenye kiti hivi, nimefanyaje jamani? Sina na haki ya kuuliza nimefanyaje. Akapigwa teke la tumbo, pu, akaanguka chini. Sasa tulikuwa kama vile ndio tunashangaa nini kinatokea hapa. Mama kwa sababu ya mshtuko alipoanguka alizimia, akawa pale chini. Kumbe mdogo wangu amekasirika sana, ameenda kunoa kisu. Ameenda huko kunoa kisu, amefika amekinoa, amekinoa. Anadai wakati amekinoa vizuri, anakuja kuua. Akakumbuka maneno ya mama yetu aliyotuambia, watendeeni watu yaliyo mema, ubaya wao utawarudia wenyewe. Alitupatia kakisa kazuri kana kuendana na hiyo kauli. Mdogo wangu kwa kutetemeka akaachilia kisu kikadondoka. Sasa badala arudi pale mama alipopigwa, yeye akaenda kwenye chumba akawa anajing'ata, anajing'ata, anatoa nyama, anajing'ata, anatoa nyama. Yaani hasira imehama, anajiadhibu yeye mwenyewe. Akiwa na hasira kiasi hicho, mimi nimesimama pembeni ya mama, nikawa tunalia. Yule ndugu kidogo nimtaje sasa, akajiondoa pale, akaondoka. Ameondoka, ameenda, akaniacha hapa na mama.
Niko peke yangu na sielewi cha kufanya. Mdogo wangu yuko ndani, hasira imemshika anajing'ata, kumbe hakuna anayejua anachofanya ndani. Nikashuka pale chini, nikapiga magoti, nikawa naomba tu, Mungu msaidie huyu mama amke. Wakati ninaendelea tu kuombaomba hivi, akaja mtu kama vile anagonga. Nikamwambia tuko huku nyuma, mama ameanguka. Yule akaja akawa anasema, sasa kwa sababu ameanguka, leta kitunguu saumu ndani kama kipo. Akawa anampikicha sijui na vitunguu saumu na chumvi kidogo. Baadaye mama akawa kama anataka kuinuka hivi, lakini cha kwanza alichouliza, watoto wangu wako salama? Sauti ya kwanza, je, watoto wangu wako salama? Maana nahisi alipoona amepigwa namna hiyo, anavyozimia, hofu yake ni kuhusu sisi. Nikamwambia mama, tuko salama. Akawa ananyanyua macho, anatazama kwa utaratibu. Akauliza swali la pili, Baraka yuko wapi? Ambaye ni mdogo wangu sasa. Nikamwambia Baraka yuko ndani. Akasema nenda ukamuite. Nilipoenda ndio namkuta dogo anajing'ata, ameshajichuna, hasira iko juu. Nikamkumbatia, nikamwambia watendee watu yaliyo mema, ubaya wao utawarudia wenyewe. Mdogo wangu ndio akazidi kulia, maana hiyo ndio kumbe ndio kauli ambayo imemfanya ametupa kisu. Anashangaa na mimi naisema. Wakati tunamsogelea sasa mama, nimemshika mdogo wangu, mama akasema wanangu njoni. Akiwa pale chini tukapiga magoti kumzunguka, akatushikilia, akawa analia, anasema kama mngeuliwa nyinyi ningebaki na nani? Furaha yangu ni kwamba hakuwaumiza wala kuwapiga nyinyi. Akaomba ombi la kushukuru Mungu. Akatangaza kwenye ile ombi, Mungu, kwa kuwa sijui nilichomtenda na amenipiga, lakini bado niko hai, ninakushukuru na nimemsamehe. Mungu anatoa baraka, alafu Mungu anatulinda. Baada ya kuwa ametendewa hayo, yule mtendaji wa kutenda hilo tendo akiwa ameondoka, ameenda sijui kazini, yaliyompata ni mabaya sana. Akiwa ameenda huko kwenye mashine, sijui ni mashine za nini huko shambani, vidole viwili vikakatwa vya kati hivi, vikatoka vyote, vimeenda tu kumaliziwa. Sasa amebaki na vidole vitatu. Akiwa hajaeleweka huo huo mwaka, akagundulika amepata kansa ya ini. Haijakaa sawa, akafa. Na siku ya kumzika, mimi na mdogo wangu tulichimba sana lile kaburi, na tukulichimba kana kwamba tunamwambia kwa heri, ila tayari mioyo yetu ilijaa tu kwamba tutende wema, maana kama amekufa yafaa nini kumhesabu. Jioni ya leo tunapoenda kufanya maombi, wabarikiwa watapata pia hata ulinzi. Ndio maana fungu linasema na Mungu akubariki, na Mungu akulinde, tena akuangazie nuru ya uso wake. Tumejifunza vitu vingi, lakini ili fungu la Hesabu 6:24 na 25 linamalizika kuwa baraka yangu kutoka kwa Mungu kwa neno lake kwenda kwako. Ngapi wanasema jioni ya leo ninataka kuhama kutoka kuwa mfanikiwa, ninataka kuwa mbarikiwa. Ninataka kuacha ulimwengu wa mafanikio, ninataka kuingia kwenye ulimwengu wa mafanikio, maana nimejua sio kila aliyefanikiwa amebarikiwa, ila kila mbarikiwa anaweza kuwa mfanikiwa.
Ikiwa ndilo ombi lako, kwa nini usinyoshe mkono wako? Mimi ni wa kwanza. Umejifunza namna ya baraka sehemu ya kwanza. Kwa nini usisimame jioni ya leo? Tumejua mafanikio yanatesa, baraka zinaleta amani. Na kuna mahali utapita kwenye shida kubwa, utapita kwenye utengo mkubwa, utapita kwenye mashaka makubwa, lakini kama utatembea kama mbarikiwa, utavuka na Bwana ataendelea kuwa mlinzi wako. Mama yuko hai, mama anaendelea kushuhudia baraka za Mungu, lakini aliyekuja kumpiga hakuweza kumuua. Baraka za Mungu ni ulinzi wake kwetu. Baraka za Mungu ni nuru yake kwetu. Karibu wimbo huu, beti la kwanza na beti la pili napoimbwa, tusogee hapa. Pastor Nicodemus anapokuja kutubariki, tutakuwa tukisogea mbele na kumwambia Bwana, ninajiona kama mfanikiwa wa muda mrefu, lakini sasa ninataka baraka zako. Waimbaji karibu.
Yesu anasema, wewe una nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa aliondoa.
Endelea kusogea tu kama uko mbali.
Bwana, nimeona uwezo wako tu, waweza takasa mioyo michafu.
Alilipa bei,
Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa aliondoa. Sina kitu chema
kudai
kudai neema, hivi nitafua mavazi kwa damu.
lazima. Alilipa bei,
Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa aliondoa.
Tutulie pale. Jioni ya leo, wazo la Mungu kwangu na wazo la Mungu kwako ni ya kwamba angetamani nihame kutoka kwenye mafanikio na kuingia kwenye baraka. Na tumeona mengi sana katika somo hili, na ndio maana ni sehemu ya kwanza, na sehemu ya pili inakuja, na sehemu ya tatu inakuja, na ya nne na ya tano. Na hapo baada ya kambi hili kila mtu atasema mimi ni mbarikiwa. Na hilo ndilo lengo la Mungu na ndio kilele, maana mwisho tutaona wamebarikiwa, mtu yule amebarikiwa, mtu yule, na huko tutafika kuona hata wanaokuwa mbinguni ni wabarikiwa. Mungu atusaidie. Mchungaji Nicodemus amekuja pia na mchungaji rafiki yangu Bulugu. Labda pastor upunge mkono. Pastor Bulugu, huyu jamaa ni mtaalamu sana wa mambo ya Kiebrania, Kigiriki, mtaalamu sana. Mungu amembariki sana Na ni mhitimu tu hivi punde wa masomo yake ya theolojia kutoka University of Arusha, na tunamwombea mema. Mtu mtulivu sana, na amekuwa mchungaji wetu wa darasa chaplain tangu mwaka wa kwanza ule mpaka mwaka wa mwisho. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili yake. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana chaplain wangu, na Mungu akutendee mema. Basi pastor, tuombee, maana umekuwa mbaraka. Mchungaji huyu tumefanya naye mkutano wa makambi kama nilivyosema kule Mawemeru, mkutano ambao umeisha kwa ushindi mkubwa, na amekuwa mbaraka, na ninajua kwa maombi yake hapa, hata kama ratiba yake imekuwa ngumu kama alivyonieleza, amejali sana kuwa hapa, nami nasema Mungu akubariki. Na ndiye mwenyekiti wa kanda ya Shinyanga. Kwa hiyo tumetembelewa na bosi wa kazi, lakini tumetembelewa na mchungaji mwenye upendo na unyenyekevu. Mungu akubariki.
Basi kwa unyenyekevu tuinamishe nyuso zetu kwa ajili ya ombi. Baba mtakatifu uliyefanya mbingu na nchi, jina lako litukuzwe sana jioni ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya mbaraka wa kambi hili la mwaka 2024 hapa Kizumbi. Baba, ulikusudia hivyo na imefanyika, na hivyo sifa na utukufu zikurudie wewe. Jioni ya leo tukushukuru sana kwa ajili ya mbaraka wa neno lako ambalo umelileta kwetu kupitia kinywa cha mtumishi wako Pastor Fadhili. Yote ambayo umeyasema kwetu jioni ya leo, tunaomba tuyafanyie kazi kwa ajili ya maandalizi ya kuja kwako mara ya pili Kristo. Tunanyenyekea mbele zako tukiomba msamaha kwa makosa ambayo tumeyatenda muda mrefu, maana tumebaki katika njia ya mafanikio kwa muda mrefu, na katika njia hiyo tumejiaminishia kwamba tuko salama, na wakati huo kumbe hatukuwa salama, tulikuwa mbali sana na ufahamu kwa jinsi ambavyo tunavyotakiwa kumtumikia Mungu wa kweli. Kwa vile jioni ya leo umezungumza nasi na umetutaka kwamba turudi katika njia ya baraka, Baba kubali kutubariki. Baba kubali kutubariki. Baba kubali kutubariki. Na tunapotambua baraka hizi, turudishe sifa na utukufu mbele zako. Tusaidie Mungu wetu kuwa wacha Mungu, kuwa waaminifu, wasafiri wenye matumaini, wasafiri wenye ujazo wa Roho Mtakatifu, ili unapokuja katika utukufu Yesu asiwepo wa kukosa kurithi uzima wa milele. Asante Mungu wetu, tunaamini kwamba jioni ya leo utaendelea kuwa pamoja nasi, na kwa mara nyingine tena mlete mkononi mwako mtumishi wako, mpe afya njema, mtie neno lako katika kinywa chake. Kila asimamapo hapa Baba, mtumie tu kama chombo, nena na kutano nasi ukapate kubarikiwa. Mwanzo wa mkutano hata mwisho, Baba mtumie. Na hivyo ibariki familia yake, walinde na kuwatunza, waandae kwa ajili ya uzima wa milele. Asante mno kwa sababu umesikia maombi haya, na tunaamini kwamba utatenda, na tunaomba haya kwa imani katika jina la Yesu, na kila mwenye uhai tuungane kusema amina. Naam, amina.
Hebu mshike jirani yako, utajifunza kutokuwa na haraka nikiwa hapa. Haya, mshike jirani yako. Mimi nimepata